Baba wa mbinguni ni mwema kwetu. Kila tunapoamka, kila tunapo tafakari ukuu wake, tunatambua ya kwamba matendo ambayo anayoyatenda kwetu ni matendo ya ajabu. Maana kwa nguvu za mwanadamu hakuna yeyote ambaye anaweza kutenda ambayo Mungu wetu anayatenda. Karibu sana tulipate neno la siku ya leo, maana mwanadamu ataishi tu kwa neno. Mara nyingi unaweza fikiria ama tunaweza fikiria ya kwamba nguvu zetu, mali yetu, vitu tulivyo navyo vyaweza kutuhifadhi, vyaweza kutupa uhai. Nasema la hasha. Ni kwa njia ya Mungu, ni kupitia kwa Mungu wetu mwenye kuziumba mbingu na nchi tunaishi. Tuombe tulipate neno ya siku ya leo. Baba wa mbinguni, mfalme mwenye nguvu zote, umeinuliwa, umeinuliwa sana. Asubuhi hii imekupendeza Bwana wa mabwana, utupe uhai, nasi twakushukuru, twakuabudu, maana unao mpango mwema, mpango unaostahili juu ya maisha yetu. Tunanyenyekea kwako asubuhi hii ya leo, tukiliitia jina lako mfalme wa mbinguni, tukiomba katika maisha yetu Bwana wa mabwana, ili ukatushindanie na ukatuonekanie. Maana kama wanadamu Jehova, uzima wetu, uhai wetu, afya yetu yatoka kwako, e Mungu ishiye milele. Na asubuhi hii, e Bwana wa mabwana, tunapoenda kulipata neno lako Bwana, neno hili likatusaidie, neno hili likafungue macho yetu, neno hili likatupe ufahamu, maana Bwana wa mabwana, twaishi kwa njia ya neno lako. Asante Mwokozi, nitumie kama chombo, tumia kinywa changu na mawazo yangu, ili Mungu wa mbinguni ukafikie wanao, ukatufikie, ukabadilishe maisha yetu, tukakupendeze, e Bwana wa mabwana. Pokea sifa, pokea na utukufu, maana wewe ni Mungu mkuu, Mungu unayefanya makuu. Sifa ni zako, na ni katika jina takatifu la Yesu Kristo twaomba na kushukuru. Amen. Ujumbe ambao Bwana anataka tuufahamu, tuupate siku ya leo, ni kuelewa ya kwamba ni vyema kujiadhari, ni vyema tujiadhari. Pale unapopata unaambiwa jihadhari, huwa inamaanisha ya kwamba kuna hatari. Na Roho wa Bwana ananiongoza ili tukapate kutambua ya kwamba ni vyema tujihadhari, maana nyakati ni za hatari. Nyakati tunazoziishi ni nyakati ambazo zilitabiriwa. Ama tunapolisoma neno la Mungu utapata ni nyakati ambazo zilielezewa. Kwako wewe, kwangu mimi, Mungu wa mbinguni katika ufahamu wake na katika neno ambalo limenakiliwa katika neno lake ama kitabu Biblia, utapata ya kwamba hakuna neno ambalo ni la bure. Kila neno lililotamkwa katika neno la Mungu ni neno ambalo kwa wakati wake huwa linatimia na linaleta ukamilifu wa kile ambacho kilinenwa.
La Mungu katika kitabu cha Timotheo wa pili. Timotheo wa pili kifungu ni cha 3, tutasoma mstari wa kwanza kuteremka. Neno la Bwana lasema hivi: lakini ufahamu neno hili, ya kuwa siku za mwisho kutakuwa nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi, wasio wapenda wakwao, wasiotaka kufahamu suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Mstari wa 5, wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao. Neno la Mungu ambalo tunaipata katika hiki kitabu, haya ni maneno ambayo Paulo alikuwa anaongea ama akisema kwa Timotheo ambaye alikuwa amemkuza katika neno. Na pia katika haya maneno tunaona ukweli ama ufahamu wa mambo ambayo yanatendeka, mambo ambayo yanafanyika. Na vile nimetangulia kusema ni kwamba neno la Mungu kila wakati ni neno ambalo linaonyesha ukamilifu. Kwa nini linaonyesha ukamilifu? Maana hakuna wakati hata mmoja utakaofanyika ama mambo yatendeke na upate ya kwamba haya mambo ambayo yamefanyika ama yametendeka yako kando na neno la Mungu. Ninamshukuru Baba wa mbinguni, maana hata mambo yote yanayotendeka, ufahamu ulio na wanadamu, matendo ambayo yanatendwa na wanadamu ni baadhi ya mambo ambayo tunayapata katika neno la Mungu. Unaposoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Mwanzo, utaona na utafahamu ya kwamba mambo yanayotupata wanadamu si mambo ambayo ni mapya, si mambo ambayo ni mageni. Na ndiyo maana Roho wa Mungu angependa tukapate kujihadhari. Maana tusipojiadhari na tusipoelewa nyakati ambazo tunaishi, tutajipata ya kwamba tunatenda matendo ambayo yanamchukiza Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Neno la Mungu katika kitabu cha Kutoka, wakati ule Mungu alipokuwa anakomboa wana Israeli mikononi mwa Farao, kuna baadhi ya mambo ambayo tunaona yalikuwa yakitendeka. Maana wakati Mungu alianza kudhihirisha nguvu zake, maana kwa mkono wa nguvu Mungu alikuwa amemwambia Musa, nitawatoa Israeli kwa mkono wa nguvu. Na pale tunaona ya kwamba wakati Musa alifika pale kwa Farao, kuna jambo ambalo lilikuwa linafanyika.
Mungu alikuwa akitenda miujiza kupitia kwa Musa na Haruni. Na pale Farao alipokuwa anaona haya, Farao alikuwa anawaita wachawi, alikuwa anawaita waganga, na wanatokea na wao wanajaribu kufanya ile miujiza. Kama Musa amefanya nyoka, na wao waganga wanatokezea, wanaanza kufanya nyoka zao. Inatupasa watu wa Mungu tujihadhari. Kama mambo ambayo ni ya chukizo ama ambayo ni ya kujifananisha na Mungu yalifanyika na yalitokea pale mwanzo, ni kiasi haje nyakati hizi za mwisho. Hapa Paulo ananena kabisa na ananena kwa uwazi vile nyakati za mwisho zitakavyokuwa, na tunaishi nyakati hizi. Mtu wa Mungu, mwanadamu yeyote yule ambaye unapata ujumbe huu, tunayo maswali mengi na ninalo swali kwako. Je, tunampenda Mungu? Maana mahali wanadamu wamepotelea na mahali hatari kuu iko ni pale tunapata ya kwamba hatuna ufahamu wa kweli wa kumfahamu Mungu. Maana tusipomfahamu Mungu na tusipokaa maisha ambayo tunaelewa nguvu za Mungu na kuelewa ya kwamba mambo ambayo yanatendeka ni Mungu mwenyewe anayaruhusu yafanyike na yatendeke. Tusipofahamu haya, tukikosa haya, basi tabia kama ambazo neno la Mungu limesema utapata zimetuzingira, utapata ya kwamba zimetubana. Ninamshukuru Baba wa mbinguni, maana unapopata ufahamu wa kuelewa ya kwamba nyakati ni za hatari, unapopata ufahamu huo, Mungu atakusaidia na Mungu atakukomboa. Mungu atakukomboa. Kwa nini tujihadhari? Wakati unaambiwa, kwa mfano, huwa unatembea na katika ile njia unatembea ndani yake, unaitembelea, alafu unapatana na mtu anakuambia hii njia mahali unapita kuna hatari kubwa, na ile hatari iko pale, usipite hiyo njia, naomba upite hii njia ingine, hii unayoipita ina hatari. Ukidharau hayo, na yule mwenye alikuwa anakuambia hii njia ina hatari, amepita pale na ameona hatari, ameona vile watu wamepata madhara katika ile njia walikuwa wanaipita. Unapopuuza hayo, alafu upite katika ile njia na ile hatari, upate kuelewa vyema kabisa. Watu wa Mungu, nyakati hizi za mwisho, nyakati hizi ni nyakati zilizo za hatari. Na hapa neno la Mungu linaongelea mambo mengi sana, mambo ambayo ukiangalia kwa ukaribu na kwa ndani utapata yametawala watu wa dunia hii, yametawala wanadamu. Neno la Mungu limenena kwa uwazi, watu wenye kujipenda wenyewe. Swali kwako, je, unampenda Mungu kuliko vile unajipenda mwenyewe? Utapata ya kwamba katika ulimwengu tunaishi, tunajipenda sana kiasi kwamba hata hatuwezi pata nafasi ya Mungu.
Tunajipenda sana kiasi kwamba hata hatuwezi poteza wakati wetu tukimtafuta Mungu. Baba wa mbinguni na asaidie ulimwengu huu na atusaidie wanadamu, maana tusipofahamu ya kwamba ni hatari kujipenda wenyewe kuliko kumpenda Mungu, kuna hatari, kuna hatari kubwa. Maana hakuna mwanadamu yeyote awaye ambaye anaweza kujikomboa, ambaye anaweza kujilinda, ambaye anaweza kujipa uhai. Watu wamependa fedha. Fedha kwa watu wengine imekuwa ni kama miungu yao. Utashangaa wanadamu hawawezi tii neno la Mungu. Utashangaa tunaishi nyakati ambazo ni kama watu wamechanganyikiwa, hawaelewi. Tunaishi nyakati ambazo hakuna mwenye kunena mema kwa mwingine. Utapata nyakati ni za hatari, watu wanasingiziana, wanadamu wanasalitiana, na pale unaposaliti mwenzako haujali. Tunaishi nyakati ambazo watu ni wakali. Hata unapowaeleza ukweli wa neno la Mungu na unawaambia huu ndio ukweli wa Mungu, tufuate huu ukweli, tutapata uzima, tutapata ushindi. Hawataki. Mungu wa mbinguni na atusaidie. Na kwako wewe ambaye unapata ujumbe huu, kwangu mimi ni vyema tujue ya kwamba tujihadhari, nyakati ni za hatari. Maana katika hizi hatari usipomakinika na usipomtii Mungu na usipojitolea kwa Mungu utaangamia. Hatari kuu nyakati hizi ni kwamba mambo ambayo yalitabiriwa, majanga ambayo neno la Mungu linazungumzia yanapokuja, hakuna yeyote atakaye yaepuka. Tunapoishi, tunaishi nyakati ambazo hata wanadamu hawaelewi ni nini kinachofanyika ama ni nini kinachotendeka. Ni vyema tufahamu ya kwamba uhai na uzima tulio nao ni Mungu wa mbinguni ametupa. Na hapa neno la Mungu ambalo tumelisoma linaposema tujihadhari, nyakati ni za hatari. Hakuna kiumbe chochote, uwe una mali, uwe una nguvu, uwe wewe ni mwanamume ni mwanamke, tangu mimi tujihadhari. Usipochukua tahadhari na kujua ya kwamba nyakati ni za hatari, utakaa tu hivi pasipo na kufahamu. Na ndio maana neno la Mungu limesema ya kwamba mstari wa 5, wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao. Watu wa Mungu, tujiepushe na tabia ya kujifananisha. Tujiepushe na tabia ya kusema Mungu Mungu, na huyo Mungu hatujampa nafasi katika maisha yetu. Kuna hatari kubwa sana. Kuna hatari kubwa sana. Nyakati ni za hatari. Na mioyo yetu hakuna mahali pengine tunaweza pata ushindi. Hakuna mahali popote, hakuna njia lolote. Na ndio maana unaona katika ulimwengu wote hali zimekuwa ngumu, hali zimekuwa za hatari, wasomi wamechanganyikiwa, mambo yanayotendeka yanazubaisha watu, yanaweka hatari, hata yanaweka kutofahamu katika maisha ya wanadamu. Kwa nini? Kwa sababu tunaishi nyakati zilizo za hatari.
Tunaishi nyakati zilizo za hatari. Ushindi wako, ushindi wangu utatoka wapi? Ushindi wetu utatoka kwa Mungu. Ushindi wetu utatoka katika ile hali ya kuchukua tahadhari na kusema ya kwamba mimi nitajificha kwake Yesu. Mimi sitajifananisha, sitakuwa na mfano wa Mungu, lakini mimi nitaishi vile Mungu anavyopenda, vile Mungu anasema katika neno lake. Jina la Bwana libarikiwe. Neno la Mungu unaposoma katika kitabu cha Mwanzo, pale mwanadamu alipokosa, Mungu akamtokea. Mungu alinena jambo kwa mwanaume ama kwa mwanadamu, akamwambia utakufa, maana ulisikia sauti, utakufa. Huyu ni Mungu mwenyewe aliyenena, akasema ya kwamba utakufa. Je, umewahi ona katika ulimwengu mwanadamu yeyote ambaye hakufi? Wanadamu hufa, wanadamu huzaliwa na hufa. Kwa nini? Kwa sababu mwenye kunena haya ni Mungu. Na pale tunapopata neno lake linasema ya kwamba tujihadhari. Hakuna kiumbe chochote, hakuna yeyote ambaye anayeweza sema mimi sina haja ya kuchukua tahadhari, mimi sina haja ya kushinda kufahamu ni nini kinachoendelea. Ole wao wanaofuata njia zao, ole wao wanaofikiria na kuona ya kwamba dunia hii ni mahali pa kuishi, kuona ya kwamba eti wataweza kuishi milele. Hakuna maisha ya milele ya furaha pasipo na Yesu. Na ni vyema tukifahamu ya kwamba nyakati ni za hatari, tuwachane na tabia ambazo hazimpendezi Mungu, tuwachane na majivuno, tuachane na kuona ya kwamba eti kwa sababu umebarikiwa, kama ni neno la Mungu utakaa pale kwa nyumba uangalie kwa maruninga ama uingie katika mitandao. Kuna hatari hata katika hiyo mitandao, maana hii mitandao ni ufahamu wa mwanadamu, na ufahamu uliowakamilika ni ufahamu wa kumjua Mungu. Watu wa Mungu, tujitolee, tutafute uso wa Mungu, tujitolee, tutoke katika manyumba zetu, tuingie katika mahali pa kumwabudu Mungu, tumwabudu Mungu katika kweli na katika roho. Tuache kujifananisha, tuache kuwa na mfano wa Mungu, tukae vile Mungu anasema tuishi, na pale tutapata uzima, pale maisha yetu yatapata ukombozi. Ukombozi wa kweli tutaupata. Mungu na atusaidie, akusaidie na anisaidie, tuwe na ufahamu huu, maana tukikosa ufahamu wa kweli, ufahamu uliokamilika, tutaangamia. Na hakuna haja uangamie, naye Mungu alimtoa mwana wake Yesu Kristo ili afe msalabani, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Nilikuwa ninawaza na kujiuliza, kwa nini sisi wanadamu pale tunapozaliwa, pale tunapoingia katika ulimwengu huu, unapata ya kwamba maisha yako ama maisha ya mwanadamu, adui anajaribu kucheza nayo, anajaribu kuyapeleka jinsi anavyopenda. Watu wengi wanaishi katika vifungo, watu wengi wanaishi katika mateso na mahangaiko, na haya yote ni kwa sababu labda wazazi waliowazaa, waliowatangulia, hawakuwa na ufahamu, hawakuchukua tahadhari, wakajua ya kwamba kuna hatari. Na ni vyema tuelewe, mtu wa Mungu unayepata ujumbe huu, Mungu wa mbinguni kusudi lake kuu na uwema ambao ulio ndani yake ni kwamba mpango wake ni kutukomboa. Mpango wake Mungu ni kututoa katika utumwa. Mpango wake Mungu ni tuishi na yeye milele, ni tutawale pamoja na yeye milele. Ni vyema hata tunapoenda kulisikia hili neno ama tunapoendelea na kujifundisha hili neno, ni vyema hata tutambue ya kwamba neno la Mungu li pamoja nasi kila wakati. Neno la Mungu ametupa ili tusaidie. Kuna uzima wa milele kwa wale ambao wanaofahamu wa kweli. Kuna uzima wa milele kwa wale ambao wameokoka, kwa wale ambao wamemkana Mungu, kwa wale ambao wanatawaliwa na tabia hizi ambazo ni tabia ambazo zimenenwa katika neno hili katika Timotheo wa pili. Walio na tabia kama hizi, hatari kuu baada ya maisha haya kuna hukumu, na baada ya hukumu kuna kuchomeka, kuna kuteseka milele. Afadhali wewe ambaye umeamua na umesema ya kwamba maana ninaelewa neno la Mungu na neno la Mungu limehubiriwa kwangu, mimi nitachukua tahadhari, mimi nitajihadhari, mimi nitajitolea kwa Mungu. Mungu na atusaidie. Maanake katika hata ulimwengu utapata ya kwamba mahali pa kuabudia kuna sehemu zingine utapata ya kwamba wamejenga madhabahu ama wamefanya madhabahu isiyo na kumtukuza Mungu. Kuna madhabahu zingine utapata mambo yanayoendelea ni ya kiuchawi, ni ya kiuganga. Na mtu wa Mungu, tusipofahamu haya, utapata ya kwamba hata tunakongamana mahali na zile ibada zinafanyika pale ni ibada ambazo hazimtukuzi Mungu, hazina heshima mbele za Mungu. Baba wa mbinguni, na tupe ufahamu uliokamilika, ufahamu ulio wa kweli. Na wewe nami, njia peke yake ambayo itatusaidia tuchukue tahadhari iliyo ya kweli ni pale kwanza tunajitolea, tunampa Bwana Mwokozi maisha yetu na mioyo yetu ili akapate kututawala. Amua siku ya leo ndani ya moyo wako na ndani ya maisha yako, tuamue, tuseme ya kwamba tumechoka na dunia, tumechoka na mambo ambayo tunayapitia, na useme ya kwamba mimi, maana hatari ipo, sitajishughulisha, sitajishirikisha na mambo yasiyo nifaidi, mambo ambayo hayana msaada wangu. Amua ndani ya moyo wako ya kwamba mimi nitamtafuta Mungu, mimi nitasimama na Mungu. Maana hatari kuu ni kwa wale ambao hawana Mungu. Wewe ambaye una Mungu, Mungu atakuongoza na utaishi maisha ya ushindi. Wewe ambaye umempa Bwana Mwokozi maisha yako, kwa Roho wake Mtakatifu atakusaidia. Hautakuwa msaliti, hautakuwa mwenye kujipenda, hautakuwa mwenye kusingizia wengine, bali utakuwa mmoja wa kuwasaidia wengine. Tahadhari, tahadhari kwako, tahadhari kwangu. Tumpe Bwana maisha yetu, tumpe Bwana, tumpe nafasi ili aongoze maisha yetu, atawale maisha yetu. Tusitawaliwe na pesa, tusitawaliwe na ukuu na sifa ambazo tunapewa na wanadamu. Tutawaliwe na Mungu. Na pale tunapotawaliwa na neno la Mungu katika maisha yetu, utapata ya kwamba moyo wako umepona na moyo wako umepata ushindi. Ninalibariki jina la Bwana, maana wote wanaokuja kwa Mungu, Mungu watu anahitaji moyo wao, huwa hahitaji fedha. Hauwezi onga Mungu, hauwezi lipa Mungu kwa chochote na mema ambayo anakutendea. Uhai ambao anakupa, uzima ambao anakupa, ulinzi ambao anakupa kila siku, hakuna mwanadamu yeyote anaweza lipia. Na kama huwezi lipia chochote kile, kwa nini ukae maisha ya kutomfahamu Mungu? Kwa nini ukae maisha ya kutojiadhari na yale ambayo Mungu anasema tujiadhari? Amua siku ya leo ndani ya moyo wako, kwa moyo wa ukamilifu, useme ya kwamba Bwana nisaidie, Bwana nipe kutembea katika njia zako. Na pale unapofanya uamuzi huu, ndugu dada, na kuhakikishia ya kwamba ambapo umeamua kuchukua neno la Mungu, hiyo ndiyo tahadhari iliyo kuu, hiyo ndiyo njia ya kuwa na ufahamu wa kweli, na pale hatari yoyote haitakupata. Hatari ambayo inawapata wana walio wa kupotea haitakupata, maana wewe mwenyewe umechukua tahadhari na umelichukua neno la Mungu na umelibeba neno la Mungu. Umempa Bwana nafasi. Bwana wa mbinguni aendelee na kutupa ufahamu huu, maana kupitia ufahamu wa neno lake tutapata ushindi. Kupitia kwa ufahamu wa neno lake, hatari zote zinazowapata wale ambao ni wasaliti, wale ambao hawamchi Mungu, hazitakupata, maana Bwana ni mwaminifu. Na tuombe. Baba Mungu mtakatifu, ni asante kwa kuwa unaishi milele, na wale ambao wamejitolea kwako, wale ambao wamepata ufahamu wako, Mungu wa mbinguni, unawapa usalama, unawapa ushindi, unawapa tumaini. Jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe. Asante Mwokozi, asante Mfalme mwema, kwa maana neno lako umenena nasi siku ya leo. Na ni kweli Jehova, tunaishi nyakati zilizo za hatari, tunaishi nyakati ambazo ni za mwisho. Na Mungu wa mbinguni, ni wewe msaada wetu, ni wewe tumaini na kimbilio letu. Siku ya leo tumelipata neno lako. Bwana wa mabwana, tusaidie. Bwana wa mabwana, tupe ufahamu mkamilifu, ili Bwana wa mabwana tusikae kama watu ambao hawana ufahamu, tusikae kama watu ambao nuru yako haijawaangazia. Baba Mungu mtakatifu, kwa njia ya Roho wako Mtakatifu, ninaomba ya kwamba Bwana wa mabwana, hata wale ambao wako ndani ya kanisa lako Bwana wa mabwana, maana adui anatazama na anataka kupotosha wengi, ninaomba ya kwamba utatusaidia. Ninaomba ya kwamba nuru yako kuu Bwana wa mabwana itaangaza katikati ya watu wako, ili Bwana wa mabwana tukapate kuwa na ufahamu wa kweli na tukapate kuepa hatari ambayo ipo ya nyakati hizi za mwisho. Asante Mwokozi Mungu wetu, asante Mfalme mwema, kwa kuwa wewe ni mkuu na kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Sifa na utukufu sipate kukurudia. Kwako wewe ambaye haujaokoka, kuna hatari kubwa. Hakuna njia yoyote utaepa hatari. Hakuna njia yoyote utaepa hatari ya moto wa milele kama hujampa Bwana Mwokozi maisha yako. Siku ya leo amua kumpa Bwana maisha yako ili akuondolee hatari. Wacha hii ya muda ambayo huwa inaonekana katika ulimwengu tunayoipitia katika ulimwengu huu. Kuna hatari ya moto wa milele, mahangaiko, kuteseka milele. Na kupitia kwa Yesu Kristo ndiyo njia peke yake Utaepuka hiyo hatari. Na kama siku ya leo wewe ni mmoja wa wale ambao hawajampa Bwana Mwokozi maisha yao, mpe Bwana. Fuata haya maneno kwa kuamini, na Mungu wa mbinguni atakusaidia na atakuepusha na hatari ya mwisho. Sema, Bwana Yesu, siku ya leo ninakushukuru, ninakuinua, ninasema ni asante kwa kunena nami, ninasema ni asante kwa uzima wa milele ambao unapatikana katika kukufahamu, ambao unapatikana katika kufuata neno lako. Siku ya leo nimeamua, maana nyakati ni za mwisho, kukataa njia za shetani, kukataa tabia za ulimwengu huu. Nikiomba Bwana wa mbinguni ukaniongoze, nikiomba Bwana wa mbinguni ukanikomboe. Ninakiri nimekuwa mwenye dhambi, na siku ya leo nimekiri kwamba Yesu Kristo, wewe ndiye njia ya kweli na ya uzima. Siku ya leo nimeamua nikupe moyo wangu, nikupe maisha yangu, unitawale, niondolee hatari zote ambazo zinaweza nifanya nikose uzima wa milele. Siku ya leo niongoze, nitawale, maana ninakupenda na unanipenda. Nimeamua, nimekiri na kinywa changu. Asante Yesu kwa kuniokoa, asante Yesu kwa kunipenda. Na ni katika jina takatifu la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Bwana wa mbinguni na akubariki sana. Kaa katika neno la Mungu. Mtafute Mungu katika neno lake na utapata uzima, uzima uliokamilika. Jina la Bwana libarikiwe na jina la Bwana liinuliwe. Na tuombe ombi la pamoja. Baba wa mbinguni, Mungu mtakatifu, neno lako ni neno la uzima, ni neno ambalo wote wanalozingatia na kulifuata wapata uzima, wapata ushindi. Umenena nasi e Mungu wa mbinguni, na unatupa tahadhari katika neno lako. Wamebarikiwa wale wanaotii neno lako, maana baraka zinazofuatana na kutii wanazipata. Mungu wa mbinguni, he Jehova Mungu uishiye milele, tusaidie he Bwana wa mabwana. Sisi ni wanadamu, ni wadhaifu, ni wanyonge. Tusaidie katika imani zetu, tusaidie katika njia zetu, ili Bwana wa mabwana tukachukue tahadhari na kuenenda na kutembea katika maisha ya utakatifu. Mungu ishiye milele, maisha ya kujichanganya, maisha ya kuchanganyikiwa tunakataa, tunapinga kwa jina takatifu la Yesu. Tukiomba Baba wa mbinguni ukatushike mkono, ukatutawale na ukatuongoze. Maana Mungu wa mbinguni, tamanio la mioyo yetu ni kuona uzima wa milele, ni kuishi maisha ya furaha, ni kuishi maisha ya ushindi. Maana walio ndani yako Bwana wa mabwana unawapa kushinda. Asante Mwokozi Mungu wetu, maana neno lako na ufalme wako ukatikati yetu. Tunakuabudu, tunakusifu. Tutie nguvu e Bwana wa mabwana katika safari hii. Tuongoze e Mungu wa mbinguni katika safari hii. Tuondolee hatari zote za magonjwa. Tuondolee hatari zote za vita. Tuondolee hatari zote za njaa ambazo Baba za kumba ulimwengu. Tuondolee, maana Mungu wa mbinguni tunakupenda. Mungu mtakatifu, Mungu uishiye milele. Asante kwa kuwa wewe ukiwa upande wetu, hakuna yeyote anayeweza kuwa kinyume nasi. E Bwana wa mabwana, vita zote tunazozijua tusizozijua, Mungu uishiye milele, ukatupiganie, ukatushindanie, maana tumeamua na tumeweka matumaini yetu kwako. Sifa na utukufu zikurudie, e Mungu wa mbinguni, kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Pokea sifa, pokea na utukufu. Kwa jina takatifu la Yesu Kristo twaomba na kuamini. Amen. Neema ya Bwana Yesu iwe nanyi na itutawale siku zote. Amen.